Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min al-batatis wal bitata. Amma ba'du, ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto. Lakini ifahamike kwamba ndoto ni jambo ambalo linatakikana kupewa kipaumbele kama walivyolipa kipaumbele manabii mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma ndani ya Qur'ani, Nabiyullahi Yusuf alayhi salamu aliwahi kulala akaota ahada ashara kaukaban washamsa walqamar, nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Nabiyullah Yusuf alayhi salamu alivyoamka kutoka usingizini hakudharau ndoto hii, bali alikwenda kumhadithia baba yake Yaqub. Yaqubu akamtafsiria ya kwamba ndoto hii mwanangu inabashiri sharafu, cheo na utukufu, na cheo na utukufu ni neema, na kila neema haikosi watu wa kuihusudu. Tafadhali mwanangu, usihadithie ndoto hii. Na tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisajili ndani ya Qur'an alipomwambia Nabiyullahi Yaqubu mwanawe Yusufu, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Ewe mwanangu, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Lau Nabiullah Yusufu angechukulia ndoto ni jambo la kupuuzwa, asingemuhadithia baba yake. Na baba yake lau angechukulia kwamba ndoto ni uongo, asingempa tafsiri na kumtahadharisha. Kwa ndugu mtazamaji, na mimi ninatanguliza nasaha zangu kwako wewe, usidharau ndoto. Wengi wamefikwa na mabaya, wengi wamefikwa na mabalaa, wengi wamefikwa na maafa kwa sababu ya kudharau ndoto. Lakini wengine wengi wamepitwa na kheri kwa sababu ya kudharau ndoto. Ndoto yawezekana ikawa ni bishara kutoka kwa Allah, unaonyeshwa jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, na yawezekana unaonyeshwa jambo baya ili ufanye harakati ya kulikimbia hilo jambo baya. Na mtu yoyote ukimuhadithia ndoto yako, kwanza ukimpelekea habari tu kwamba mimi nimeota, kama kweli ni mjuzi, kabla ya kuihadithia ile ndoto atakuombea dua, na dua yenyewe inasema khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Allah kukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ya shari, basi Allah kuepushe na hiyo shari. Kabla ya kumuhadithia mtu ndoto yako, atakiwa akwambie dua hii. Lakini baada ya kuwa sasa umemweleza ile ndoto yako na amekupa tafsiri, anatakiwa kuombee dua Yunus alayhi salam, dua ya Nabiullah Yunus alayhi salam. Na katika darasa ifuatayo tutafundishana ni dua gani hiyo. Lakini leo tutazame tafsiru hulumi suquti fi bi'ri, ndoto ya kuporomoka kisimani. Maswali mfano wa haya mengi yametuijia. Watu wanatutumia SMS katika namba zetu za WhatsApp, na wengine wanaweka comment katika akaunti zetu za YouTube, na wengine wanatumia message kutuuliza Sheikh maswali kama haya. Mtu anaota Anaangukia kisimani. Wanawazuoni wa tafsiri za ndoto wanasema minarruyati suubati walmuulima, ndoto za kuangukia kisimani ni miongoni mwa ndoto ngumu na ni ndoto zinazotia uchungu. Ala ayi shakhsin, kwa mtu yoyote anayeota ndoto mfano wa hizi. Ru'yatu suquti fi bi'ri ma'i, ndoto ya kuota umeangukia kwenye kisima cha maji. Sawaun kana khaliyan, ni mamoja kisima hicho kiko tupu hakina maji, au mala min miyahi, au kimejaa maji. Fakilahuma muz'iju, ndoto zote hizi mbili ni zenye kutisha. Wakilahuma mukhifun lirrai, na ndoto zote hizi mbili zinamtia uoga muotaji. Walakin fi ulumi tafsiri al-ahlami, lakini katika elimu ya tafsiri za ndoto, laisa bidharurati an yakuna tafsir hulumu suquti fi bi'r sharran li sahibihi, haimaanishi ndoto ya kuota umeangukia kisimani haimaanishi kwamba ni lazima iwe ni ndoto mbaya. Haimaanishi lazima itakuwa inabashiri shari. Wakati mwingine inaweza ikawa inabashiri kheri kama tutakavyoona. Yaqulu mufassiru al-ahlam Ibn Sirin rahimahullah, anasema mfasiri wa ndoto mwana wa chuoni Muhammad Ibn Sirin, anna man yara fi manamihi annahu saqata fi bi'rin amiqatin mudhlima, ya kwamba yoyote atakayelala akaota ameangukia kisimani, tena kisima chenyewe kikawa ni kirefu, kisima chenye giza ndani yake, fa inna hadhihi ru'ya qad tadullu ala iqtirabi al-ajali au al-maut, basi ndoto hii inajulisha juu ya kukaribia kwa ajali yako wewe uliyeota au kukaribia kwa kifo chako. Ndoto hii si nzuri kwa sababu kaburi ndio nyumba yenye giza. Sasa ukiota wewe umeanguka kwenye kisima, tena kisima chenyewe ni kirefu, lakini kisima hicho kina giza, hii ni dalili ya kwamba ajali yako imekaribia au kifo chako kimekaribia. Waman yara annahu saqata fil bi'r walam yajid man yunqidhuhu au yarfa'uhu, na yoyote atakayelala akaota ameporomokea kisimani, kaangukia kisimani, akawa hakupata mtu wa kumuokoa au kumnyanyua akamtoa kisimani, fa inna hadha ar-ru'ya tushirun ila anna hadha al-makani huwa qabruhu, hakika ndoto hii inaashiria ya kwamba hii sehemu aliyoangukia ndiyo kaburi lake. Pia ndoto hii inabashiri ubaya, inabashiri kifo chako. Waman yara fi manamihi annahu saqata fi bi'rin amiqa, na yoyote atakayelala akaota ameporomokea kwenye kisima kirefu, walakinahu fi nihaya, lakini yeye akafika mwisho wa kile kisima, fawajada man yunqidhuhu wa yarfa'uhu minhu, akapata mtu wa kumuokoa na kumnyanyua kumtoa kisimani. Wa yakhruju ila alhayati maratan ukhra, na akatoka kuendelea na maisha mara nyingine akiwa kwenye ndoto. Fa inna hadhihi ru'ya tushiru ila anna Allah subhanahu wa ta'ala yufarriju humumahu wa ahzanahu, ndoto hii inabashiri ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfariji mtu huyo shida zake na huzuni zake. Allah atamuokoa na shida zake na huzuni zake. Wa yukhallisuhu minashaqai wa ta'abi, na atamuokoa kutoka kwenye uovu na tabu nyingi za kidunia. Walau kana maridhatun faruyatuhu tubashiruhu biiqtirabi shifai biidhnillahi ta'ala, na kama muotaji atakuwa ni mgonjwa akaota ameangukia kwenye kisima kirefu na akafika mwisho wa kisima, lakini akapata mtu wa kumuokoa na kumnyanyua kumtoa kisimani, kama aliyeota ni mgonjwa, basi ndoto yake hii itakuwa inabashiri kupona kwake kumekaribia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washakhsu alladhi yara nafsahu annahu saqata fil bi'ri, na mtu ambaye amelala akaota ameangukia kisimani, wakana hadha albi'ru mahjura, na kikawa kisima hiki hakitumiki, au fi makani majhul, au kisima hiki kikawa katika sehemu isiyojulikana. Wawajada bidakhilihi miyahu adhbatan, Na akakuta ndani ya kisima kuna maji matamu, huenda kayaonja maji hayo yakawa ni matamu. Fa inna hadhihi ru'ya tushiru ila hayati hadha shakhsi wa maashahu, hakika ndoto hii inabashiria uhai wa mtu huyu na maisha yake kutengemaa. Haithu tushiru ila wafrati rizqi wal mali, kwa namna ambavyo ndoto hii inabashiri kwake yeye atapata riziki nyingi na mali nyingi na maisha ya starehe. Watulu umrihi, na kurefuka kwa umri wake, biqadari kimiyati lmahi allati wajadaha fil bi'ri, kwa kiwango cha rundo la maji alilolikuta ndani ya kisima. Muhimu kisima chenyewe kiwe hakitumiki, lakini pia kipo kwenye eneo ambalo halijulikanwi na maji ndani yakawa ni matamu, basi ndoto hii itakuwa inabashiri kinyume. Ni wazi mtu huyo aliyeota atapata riziki nyingi katika maisha yake, mali nyingi, maisha ya starehe, baraka katika umri na umri kuwa mrefu. Waqala an-Nablisi rahimahullah liruyati suquti fil bi'ri, na akasema mwana wa chuoni An-Nablisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, kuhusiana na ndoto ya kuangukia kisimani, akasema inna hadhihi ru'ya tuaddu bimathabati tahdhiri li sahibi almanami, hakika ndoto hii anatahadharishwa muotaji, min khuddai qad yata'arradhu lahu min qibali ahadi almuqarrabina minhu, kwamba kuna mtu atakuja mdanganyifu, kutaka kumdanganya miongoni mwa watu wa karibu yake. Kwa hiyo ni hoja kwake yeye achukue tahadhari mapema. Waman yara nafsahu sakata fil bi'ri walakin sar'ani ma kharaja minhu, na yule atakayelala akaota ameangukia kisimani lakini akatoka haraka kwenye hicho kisima, fa inna tilka ru'ya tushiru ila sahibi almanami, hakika ndoto hiyo inabashiri huyo muotaji, asbaha akthara yaqdhatan, amekuwa ni mtu makini mno, likhaddai baadhi almuqarrabina minhu, kuchukua tahadhari kutokana na baadhi ya wadanganyifu miongoni mwa watu wa karibu yake. Kwa hiyo hupata ndoto hizi zikabashiri mambo mazuri, inategemea umeotaje, lakini pia hupata ikabashiri mambo mabaya kabisa kutokana na namna ulivyoota. Muhimu ndugu mtazamaji, kama hatujaigusa ndoto yako, unaweza kutuandikia comment hapo chini ukatuuliza, na mimi nitakuja chini yako kujibu swali. Au unaweza kuomba kuungwa kwenye grupu ya tafsiri za ndoto, Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Unaombaje kuungwa? Namba yetu ya Voda inapita hapo, niandikie barua, niandikie message mimi kwa njia ya WhatsApp, Sheikh, naomba uniunge kwenye grupu ya ndoto, mimi nitakuunga. Grupu skrini yako ya simu likiwa limeandikwa Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Wewe ingia ndani ya grupu, uliza ndoto yako kwa maandishi. Kisha uliza kwa maandishi, mimi nitakuja chini hapa nitaijibu ndoto yako. Na unauliza pasina gharama yoyote, hakuna gharama, mradi tu umeweka bando lako wewe la kukuwezesha kutumia simu. Mimi nitakujibu bure pasina gharama ya aina yoyote. Lakini ieleweke kwamba tunashughulika na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya, na ofisi zetu zinapatikana jijini Mwanza, hapa hapa mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Kwa wale ambao wanahitaji kuonana na mimi private, wanaweza kunipigia kwa namba zinazopita hapo kwenye screen. Lakini pia tunazo dua za majmuu, dua za pamoja. Dua hizi ni za bure ambazo zinafanyika kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Dua hizi hutozwi gharama, ni bure. Na Allah anapotujalia wasaa huwa tunagawa dawa bure kwa wote wanaohudhuria kulingana na matatizo tofauti tofauti. Jitahidi sana kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni au Jumapili asubuhi, kama uko ndani ya jiji la Mwanza au katika yale maeneo yaliyo karibu na jiji la Mwanza, kuhudhuria katika dua hizi. Zina msaada mkubwa sana. Wengi wamefanikiwa, tunapokea shukurani kutoka kwao, na mimi nadhani wewe utakayejiunga na kushiriki unakwenda kufanikiwa biidhnillahi alkarim. Tukutane katika kipindi kijacho, Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.